Kwa hiyo wakati hatujui kuomba vizuri, inafanya kwamba tunafikiri kwamba Mungu hajatujibu au Mungu hataki kutupatia, kumbe Mungu ameshajibu muda mrefu sana. Bwana sifiwe sana. Kuna mtangazaji moja, journaliste moja, siku moja alikuwa anaongea na Bill Gates. Bill Gates ndio tajiri wa kwanza duniani mwenye Microsoft. Sasa iko anamuuliza Bill Gates, anamwambia, mzee tajiri, hivi siri ya utajiri wako ni nini? Kwa nini wewe unakuwaga tu tajiri kila siku, kila mwaka wakiangalia matajiri wewe uko tu pale kwenye list? Kila mwaka wanauliza matajiri, tunafanya tafiti, unakuwa tu pale kwenye list. Siri yako ni nini? Bill Gates akatoa sheki, akaandika mamilioni ya pesa, akampatia ule mpasha habari. Ule mpasha habari, sababu kamera zilikuwa hapo, akasema no, inatakiwa nikuwe professional. Siwezi kuchukua pesa hivi mbele ya watu. Mimi niko na kazi yangu ni kukuuliza maswali na wewe kujibu. Ule mpasha habari akaona kama Bill Gates anataka kumpita kwenye akili, anataka kumumeza, kumkorombre na pesa. Akamwambia chukua sheke ya pesa. Bill Gates, ule mwanamke alikuwa mwanamke ule journalist, akasema hapana. Basi Bill Gates akarudisha sheke yake, akamwambia siri ya utajiri wangu ni kwamba mimi sipotezage fursa. Fursa yote ile ambayo imekuja kwangu naitumiaga vizuri na napata pesa, naendelea kuwa tajiri. Wewe unajua kwamba unahitaji pesa, unahitaji mamilioni ambazo nimekuandikia hapa kwenye sheki, lakini unajifanya professional sana, hautumie hii fursa. Mimi nakupa sheki ya pesa, wewe unaikataa, unajifanya kwamba wewe uko kikazi zaidi. Kwa hiyo siri yangu ni kwamba mimi najua kutumia fursa vizuri, na ndio maana naendelea kuwa tajiri. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akakujibia, kumbe we hauna habari. Na Mungu anaweza kupatia jibu. Uko naomba Mungu nipatie pesa ya kuanza biashara. Mungu nipe pesa kwa ajili ya hiki na hiki. Mungu nataka nipe pesa ya kulipa nyumba. Mungu nipe pesa ya kuoa. Mungu nipe pesa ya hiki na hiki. Mungu ameshakujibia. Mungu anakuambia, anakupatia kwa mfano kazi ambayo utakuwa unapata mshahara. Hata kama ni mshahara kidogo, lakini ni fursa ambayo unaweza ukaitumia vizuri. Ile mshahara ambayo unapata, unakuwa unaweka pesa kidogo kidogo, sababu ushaomba Mungu kwamba nipe pesa na mimi nianzishe biashara yangu. Uko na ile vision, uko na ile plan, na ushaomba. Mungu anakupatia kazi. Wewe fanya hiyo kazi, na ile mshahara uko unapata unakuwa unaweka kidogo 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 kidogo. Unajua kwamba mimi niko natafuta capital ya kuanza biashara, na unajua biashara gani utafanya, unakuwa na plani. Na wakati utaona uko na ile kidogo kidogo uko naweka, utachukua sasa hizo pesa unaanza biashara. Na Mungu sababu yeye anasema atabariki kazi ya mikono yako. Ile biashara kidogo ambayo utaanza, sababu uliomba Mungu biashara, ameshakujibia, na utaona utaendelea mbele na wewe unaingia kwenye listi ya matajiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba mara nyingine hatuna mipangilio ya maombi yetu. Tumeanza maombi ya wiki 3, maombi ya siku 21, lakini haujui uko unaombea nini, haujui kabisa hitaji lako kamili. Na Mungu ameshakujibu. Mungu ameshakujibu, lakini sababu haukujua kitu gani ambacho unataka, inafanya kwamba unaona kama Mungu hajakujibu. Asubuhi ya leo nataka niseme na mtu mmoja ya kwamba omba na malengo. La prière qui est ciblée. Unajua kwamba mimi niko naomba kitu fulani, yani haya maombi isinipite. Mungu naomba kitu fulani. Niliomba Januari nikasema hii ni mwaka wangu wa kazi. Niliomba Januari nikasema hii ni mwaka wangu wa kujenga nyumba. Niliomba nikaona ni kwamba ni mwaka wangu wa kitu fulani. Mungu mpaka sasa siaona kile kitu. Niko naombea jambo fulani, niko naombea familia, niko naombea watoto, niko naombea kazi, niko naombea safari. Yaani uko naomba, uko nataja kitu kwa jina. Hiyo ni maombi ambayo utatambua ya kwamba umeshajibiwa na utakuwa na ushuhuda. Mara nyingine tunakosa ushuhuda sababu gani? Hatukujua kama tuko naombea nini. Bible nasema Bartimayo wakati alipata habari kwamba Yesu yuko anapita, akamuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakati Yesu akageuka akasema huyu mtu kwa namna ambavyo ameniita siwezi kumwacha hivi. Akaja kwa Bartimayo akamuuliza unataka nini? Bartimayo siku zote za maisha yake alikuwa anajua tu kwamba anahitaji kuona. Mwingine anaweza kaulizwa ile swali unataka nini, ukakosa cha kujibu. Ah, unajua basi tu yani nilipenda tu nikuone tu, nilipenda tu nikusikie tu. Niko tu hapo tu Yesu, Yesu, Yesu.
Bartimayo alikuwa na malengo, aliomba ombi lake, anasema nataka nione. Na hapo hapo Bartimayo aliona, sababu alikuwa anajua kile ambacho anahitaji kutoka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Jamani, niko natufundisha kwamba tujue kuomba tukiwa na malengo. Omba kitu kwa jina. Ndio maana kila siku nasisitiza ya kwamba kuwa unaandika, sababu wakati unaandika utakuwa unajua kwamba hiki nilikiombeaga Mungu ameshakitenda. Mwaka fulani niliombea jambo fulani Mungu akatenda. Mwaka fulani Mungu si kiziwi. Anasema sikio langu si nzito kwa kusikia, wala mkono wangu si mfupi kwa kutenda. Mungu ameshasikia maombi. Mungu anasikiaga maombi. Mungu anatendaga kwa mkono wake wa ajabu. Lakini unaomba namna gani? Unahitaji nini? Uko na nini ndani yako ambayo unataka Mungu atende? Bwana asifiwe sana. Ana yuko hekaluni pale, anamlilia Mungu, anamlilia Mungu mpaka maneno anakosa maneno. Iko naongea kama bubu, iko naongea kama mlevi. Nabii anakuja hapo anasema, wewe mwanamke, mbona unalewa sana? Hii unaanza kunywa mawiski asubuhi hivi? Ni tabia mbaya. Alifikiri mwanamke analewa, lakini mwanamke alikuwa na ombi moja tu, Mungu nipe mtoto. Ameshatoa na naziri, Mungu yule mtoto ambao utanipatia nitamtoa kwako. Yaani aliomba Mungu na ameshatoa na naziri kwa kile ambacho aliomba, sababu Mungu yeye anapendaga tuombe na anapenda aone faida yake katika maombi yetu. Alikuwa anajua kile ambacho anaomba. Anakuja kanisani kila siku. Haikuwa mara moja tu Ana alikuwa anaenda kanisani, alienda kanisani. Alikuwa na tabia ya kuenda hekaluni kila siku, na alikuwa anaenda ombea tu kitu kimoja, Mungu na mimi nipe mtoto, nipe mtoto. Hakuomba mtoto wa kike, aliomba mtoto mwanaume. Alikuwa anaomba, anapiga hapo hapo, anakazia hapo. Oh, sikia nikwambie, nabii alipoelewa kwamba huyu mwanamke si mlevi, akasema nenda. Nabii akwambia kwamba nataka mtoto, no. Akamwambia tu kile ambacho umekuja kuomba. Kama umekuja kuomba pesa, enda na Mungu wa Israeli amekupatia. Kama ulikuja kuomba kazi, enda kwa amani, Mungu wa Israeli amekupa. Kama uliomba mtoto, enda kwa amani. Ana alishuhudia Mungu. Mwaka uliofuata alikuwa na mtoto kwenye mikono yake, sababu alikuwa anajua kile ambacho anakuja kuomba. Niko nasema asubuhi ya leo ya kwamba wewe uliyekuja kuomba kazi hii siku ya Jumatatu, hii mwanzo wa wiki, Mungu akupatie kazi, Mungu akufanikishe kwenye kazi yako, Mungu akufanikishe kwenye biashara yako, Mungu akupatie haja ya moyo wako, Mungu akupatie ushuhuda wako. Aliyempatia Bartimayo macho akaona, huyo Mungu chochote ambacho tamuomba ukiwa unajua naomba nini, Mungu wa Israeli akupe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Omba na malengo. Tukimaliza maombi, unajua niliombaga maombi ya siku 21, ilianza tarehe fulani, ikaisha tarehe fulani, Mungu alinitendea jambo fulani. Ndio maana wakati wote tunakuja kanisani, tusiwe tunakuja kwa mazoea, tusiwe tunakuja tu sababu walituambia tuje. Watu wengine, hata wengine hawakufika sababu hawana malengo. Mtu wa malengo unajuaka kujidepase. Unajua kama siwezi lala saa hii, siwezi lala na hizi shida niko nazo. No, solution inapatikana tu nyumbani mwa Bwana. Solution inapatikana kwenye madhabahu ya Bwana, sababu unajua kile unahitaji. Watu wengi hawana malengo ya maisha, ndio maana wanalala, ndio maana wanafeli, ndio maana wako hivyo, wanaishi kawaida sababu ya kukosa malengo. Acha Mungu akutimizie malengo yako. Mungu akutimizie malengo yako. Mungu akutimizie malengo yako. Mungu akufanikishe kwenye destiny yako. Mungu akutimizie malengo yako. Haijalishi umepigana kwa miaka ngapi, haijalishi umepambana kwa miezi ngapi, lakini nasema kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba Mungu atatimiza malengo yako, sababu umemtafuta kwa bidii, umeomba na unajua kile ambacho naomba, Mungu atakitenda na zaidi ya vile ambavyo unatarajia. Haleluya. Mungu anatuandalia mazuri, anatuandalia mengi kuliko yale ambayo sisi tunaomba, lakini lazima tujue tunaomba nini. Haleluya. Haleluya. Nasema lazima tujue kitu gani tunaomba, sababu Mungu yeye ni wa kukumbusha. Mungu nilikuomba hiki, Mungu nahitaji hiki, Mungu nahitaji hiki. Mungu atakupatia kile ambacho unaomba. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, Attitude gani au namna gani unapaswa kutembea baada ya kuomba? Hii ni wiki yetu ya mwisho, ni wiki yetu ya shukrani, ni wiki ya kujifunza namna gani utatembea baada ya wewe kuomba. Sikia, Mungu wakati umeomba, kitu cha kwanza nataka unote kwamba Mungu ameshasikia maombi yako. Amen. Sababu yeye si kiziwi, yeye anasikiaga. Sikio lake si nzito kwa kusikia. Wakati umeomba wiki tatu uko naomba, amini ya kwamba Mungu ameshakusikia. Ile kuwa nayo moyoni mwako kwamba Mungu ushasikia maombi yangu. Mungu nilikuomba pesa, Mungu ushasikia. Mungu nilikuomba kazi, Mungu umesikia. Mungu niliombea safari, umesikia. Mungu niliombea hiki na hiki. Mungu amesikia maombi yako, imemfikia kule kwenye kiti chake, yuko hapo, amenote maombi yako, anayo kwenye ajenda yake. Mungu iko na ya kwako pia pale kwenye meza yake. Amen, amen. Jambo la pili ni kwamba atajibu kwa wakati wake. Amen. Iko nasema anatenda kila jambo njema kwa muda wake. Amen. Inawezekana ameshatenda hata kabla wewe haujaomba. Inawezekana atatenda leo, inawezekana atatenda kesho, lakini elewa kwamba Mungu atakutendea kwa muda wake. Wewe kazi yako ni kuomba. Si uliomba sababu hauna, uliomba sababu unahitaji, uliomba sababu unajua yule ambaye anasikiaga ndio mwenye ananipaga, ndio mwenye atatenda. Kwa hiyo amini ya kwamba atatenda, lakini jua tena atatenda kwa wakati wake, sio wakati wako. Na usimharakishe Mungu, usimpresipite Mungu. Wewe subiri tu wakati wa Mungu atatenda. Haleluya. Alafu jambo la tatu ni kwamba hakikisha ya kwamba kile ambacho utakuwa unaongea, maneno yako itaendana na maombi ambayo uliomba. Usiombe Mungu, nimeombea safari yangu. Watu hizi siku hakuna safari, inaomba tu pesa. Wewe uliomba sababu hauna formule. Kwa hiyo ongea maneno yako na maombi yako vikuwe sawa sawa. Usiombe huku alafu uko naongea maneno mengine negative, unapingana na maombi yako wewe mwenyewe. Hii shida hapana, hii shida ni ngumu. Lakini nishaomba. Yani umeomba, wewe tembea ukiwa unajua kwamba Mungu ameshanipatia hiki, Mungu ameshanitendea hiki, Mungu ameshanipa hiki, Mungu ameshanisikia. Mungu yani maneno yako iendane na maombi ambayo uliomba. Haleluya. Haleluya. Usiombe alafu unakiri tena kinyume na maombi yako. Usiombe alafu uko unaongea maneno ambayo inapingana na kile ambacho uliomba. Hapo unafanya kwamba Mungu anakuwa mzalimu. Amen. Haleluya. Jambo la nne ni kwamba tenda kama mtu ambaye ameshajibiwa. Amen. Tenda, yani anza action, ingia tayari kwenye matendo. Nimekwambia unaweza ukaomba pesa ya kuanza biashara. Mungu hatakupatia pesa wakati mwingine, lakini anakupatia kazi ili ukuwe unapata mshahara, na ile mshahara ndio ukuwe na uweka kidogo kidogo ili ukuje kuanzisha biashara na ile kidogo kidogo ambayo uko naweka. Sasa kutenda sawa mtu mwenye aliomba ni kwamba ingia in action. Kwa mfano, uko naomba Mungu nipe nyumba, Mungu nipe nyumba, hauna parcele, hauna chochote, lakini uko na pesa kidogo, enda tafuta parcele na ile pesa kidogo. Anza kufanya plani ya nyumba, kuwa na plan ya nyumba, mimi nataka jenga nyumba ya hivi. Kama ni masomo ya watoto, anza kujirasenye masomo iko wapi. Kama ni mchumba unataka, kama unataka kuoa, usiombe kwanza pesa ya dot. Wewe unaona mwanamke, tongoza tayari. Anza kutenda kufuatana na maombi ambayo uliomba, sababu Mungu yeye hatakuja kuamsha, hey, enda sasa. No, Mungu anapendaga uombe, lakini pia matendo yako yaendane na yale maombi ambayo uliomba. Haleluya. Haleluya. Ukiomba Mungu, nataka Mungu tusaidie, tutengeneze kanisa lako, tujenge Mungu. No, ile sima moja, hizo zile pale mbili, leta na ingine na ingine, kidogo kidogo, tutende sawa vile watu tuliomba. Bwana tushapachika mikono, Bwana atatenda, Bwana atatenda. Bwana ashatenda, wewe na wewe tenda. Amen, amen. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba usiwaze shida tena, waza mafanikio. Yaani badilisha pia mawazo yako. Ushaomba, Alafu unaanza waza tena, anasema ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Anza kuwaza sasa positive, mawazo yako ibadilike. Unajua nilisema hapo kwamba shetani kitu cha kwanza anashambuliaga kwenye mawazo ya mtu. Kwa hiyo anza kuwaza kwa kadri ambavyo uliomba. Amen. Alafu jambo la mwisho ni kwamba kuwa na shukrani, tembea na shukrani. Mungu asante sababu niliomba hiki. Mungu hata kama sijaona lakini nakushukuru sababu utatenda kwa wakati wako. Mungu nakushukuru sababu umenifariji. Mungu nakushukuru sababu umenipa hiki. Mungu nakushukuru sababu umeniinua. Unaanza kuwa na shukurani. Shukuru kabla hujaona ile kitu. Shukuru kabla hujakishika. Shukuru kabla hujafika pale ambapo unataka kuenda. Mungu anapendaga mtu wa shukurani, sababu shukurani inaweza kumfanya hata Mungu afanye kile ambacho hakupanga kufanya. Na kushukuru sababu umenipa pesa. Alafu unakuja na unashukuru mbele ya kanisa, unatoa na sadaka. Mungu anapendaga hivyo sana. Shukrani kwa Mungu inafanyaga Mungu afanye zaidi. Mtu ambaye anakosa shukrani ni mtu ambaye Mungu anamwangaliaga tu, huyu sitampatia zaidi ya kile ambacho aliomba. Ukishaomba, tembea na moyo wa shukrani. Jifunze kushukuru Mungu hata kabla hujaona kitu, hata kama hujagusa kitu, lakini sababu umeomba, tembea ukiwa na moyo wa shukrani. Haleluya. Haleluya. Mungu abariki neno lake asubuhi ya leo.